Ya kuangalia hiyo Fanis ikifika nitamwangalia. Hebu rudi muingie kwa kitanda nyinyi mkae. Tukakaa tukakaa, Fanis akaanza kulia, akalia, akalia. Tukapata daktari mwingine tukamwambia daktari, umeona hiyo msichana wetu aje? Akatuambia msichana mtoto ako sawa na yeye ako sawa. Tukamwambia sasa umeona ni saa ngapi? Akatuambia ikifika saa 3 utapata ameshajifungua. Ikafika saa 3. Saa 3 Fani hawakumwangalia, hawakumpima. Fani akaita daktari, akamwambia daktari, tafadhali si unisaidie. Na mimi nikamwambia kama mmeona ni ngumu, nipe mtoto wangu nimpeleke huko ng'ambo asaidiwe, hata pesa ikikosa nitafanyiwa hata mchango nisaidie mtoto wangu. Hao madaktari walikuwa watatu, wa mama tatu na wasee mbili walikuwa huko kwa ile side nyingine. Tukafika huko wakaanza kucheka, wakasema, mama, mbona mko na baridi mingi hivi? Fanis yako sawa, enda mrudi mkao huko afanye mazoezi. Tukakaa tukakaa, ikafika saa 4 mtoto anaanza kulia, mtoto analia analia. Wakamwambia toka nje, enda huko tembea kwa kiwanja. Huyo mtoto akatoka kutoka hapa mpaka huko chini mahali wanaanzia kuchenga. Tena nikaenda nikamwambia daktari, si unipee mtoto yangu? Kaniambia hapana mama, enda kaa, mtoto wakati akianza kutoka, Fani atatupia mtoto mwenyewe.
Angezaa watoto wawili mapacha, na negligence ya hapa wote wakafariki, watoto na mama wote wakafariki. Huyu mama mmesikia trauma yenye alipitia, na sisi kama kina mama wenye tumechaguliwa Kenya mzima, representatives of KEWOPA, tumepata maajabu hapa. Hii hata sio hospitali, hii ni cattle shed. Hata ng'ombe hazitakikani kukaa mahali kama hapa.
Hii mambo ilifanyika 2 weeks ago, hata huyo msichana hajazikwa na mtoto alikufa na twins.
Alikuwa mmoja.
Sasa tukaamua tukuje after postmortem tujue the exact thing kabisa, tusikuje ikuwe ni kitu kama iko political. Postmortem ilisema ni prolonged labor. Sasa leo tumeangalia Magena dispensary haina kitu, hakuna kitu kabisa. Hata ukisikia mgonjwa anakuja kusaidika hapa unashangaa.
The whole facility is actually quite filthy, and the darkness that I've seen even in the rooms where the bathrooms and the toilets, somebody cannot give birth in a place where the toilets are just next door. Actually seeing the toilet and having the hygiene is impossible.
Tunaona ni kama services za hospitali zimekuwa worse hata kushinda wakati ambapo wale wamama walikuwa wanashughulikiwa na wakunga. Sasa kama vile mwenzangu amesema, tunashindwa ndio tumeleta teknolojia mpya ama ndio tunarudi nyuma.
Hata inside mahali ambapo kitanda kiko, mahali ambapo huyu msichana wetu Ann alikufia, hakuna hata electricity, hakuna maji, there is nothing hapo.
Kwangu mimi, kwa maoni yangu ni kwamba recommendation ni hii facility inafaa ifungwe mpaka ikuwe na the necessary facilities, madawa na equipment za kutreat wagonjwa.
Kwa kusema ukweli, ni jambo la kuvunja moyo, ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kutamausha. Kuhakikisha kuwa wanawake karne hii ya 21 bado mwanamke anakufa katika hali ya kuzaa. Kuzaa si ugonjwa.